Ya jana Simba ilikuwa inapiga kipute katika dimba la Benjamin William Mkapa, walikuwa wanacheza na Galaxy FC, vijana kutokea kule nchini Botswana. So ulipigika mpira mwingi sana pale katika dimba la Benjamin William Mkapa na hatimaye matokeo kutoka 3-1. Vijana wa Botswana waliweza kuifunga Simba goli 3-1, lakini tunafahamu kwamba kule kwao Simba iliweza kushinda goli 2-0. Sasa kabla ya mechi hii kuchezeka, mashabiki wa Simba, watu ambao wamekuwa wanatoa hamasa sana kwa baadhi ya mashabiki mbalimbali. Hapa namaanisha Mwijaku alikuwa na press yake na kuna maneno ambayo aliweza kuzungumza. Mwijaku kwanza alisema kwamba yeye akifungwa atatembea utupu kabisa kutoka Mwenge mpaka kipande fulani. Sasa baada ya kuzungumza maneno hayo akasema pia wakifungwa hiyo mechi watu wakikutana naye wampige mawe hadi aweze kufariki. Hebu tujikumbushe hiyo video clip ambayo Mwijaku alikuwa akizungumza hayo maneno. Hii hapa.
Na jioni baada ya ushindi tutakaompiga huyu bwana, naomba mniulize hii hadi niliyokuambieni, kama hatutampiga huyu, mimi navua nguo hapa mpaka Mwenge wa mnyama. Kama hatukumpiga huyu wa mnyama, na kokote utakaponiona kama hatukumtoa huyu, nipige mawe, na nimwaruhusu mnipige mawe mpaka nife. Na akamwambia na uhakika na timu yangu. Unajua kila mtu anakuwa proud na product yake. Nimeangalia wachezaji wangu hali waliokuwa nayo. Captain kanihakikishia, kaambia Mwijaku sijawahi kukuangusha. Na katika mazungumzo yangu na Captain Boko hata siku moja hajawahi kuniangusha, hajawahi kupishana maneno. Anaambia nishakuangusha wewe? Hujawahi. Na kuhakikishia sijawahi kukuangusha na sitakuangusha. Kama niliweza kuwafunga wakiwa kwao, vijana wangu nimewakaa wako vizuri.
Sasa hiyo ndio video clip ambayo Mwijaku alikuwa akizungumza hayo maneno kabla ya hiyo mechi kuchezeka siku ya jana ya Jumapili. Ilikuwa ni weekend fulani, lakini ilikuwa ni weekend yenye maumivu na majonzi makubwa sana kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Sasa baada ya Mwijaku kuzungumza hayo maneno ambayo uliyosikia kwamba yeye alisema kwamba atatembea utupu, lakini mbali na kutembea utupu, Mwijaku amesema kwamba watu wowote ambao wanamfahamu ama watakapomuona waweze kumpiga mawe mpaka aweze kufariki. Sasa hayo yalikuwa ni maneno ya Mwijaku alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuitisha press conference kuhusiana na hiyo mechi ambayo Simba ilikuwa inaenda kuicheza katika dimba la Benjamin William Mkapa. So Mwijaku alikuwa anaona kwamba mechi ile wanaweza wakatoboa na wakashinda kwa sababu waliweza kuwapiga vijana hao wa Galaxy FC goli 2-0 kule nchini kwao Botswana, lakini walipokuja hapa nyumbani siku ya jana bwana, wakatufanya tukae kwa majonzi sana mashabiki wa Simba Sport Club. Sasa Mwijaku bwana, baada ya kuzungumza hayo maneno siku ya leo kupitia kipindi cha Leo Tena ambacho kinaluka pale Clouds FM, aliweza kusikika kwamba akiambiwa aombe msamaha, aombe radhi, lakini kwamba haya ndio maneno ya Mwijaku baada ya kuambiwa aombe radhi. Alizungumza nini? Huyo hapa Mwijaku anafunguka.
Tunaishi kwa mujibu wa sheria tunayojiwekea sisi wenyewe.
Ila wewe ndio ulotuahidi na kutokujua sheria sio.
Na kuja ndio kwa kuto kujua sio, ndio maana baada ya kuijua sheria, ngoja.
Kayataka mwenyewe kwa sababu maneno umeyasema mwenyewe Mwijaku.
Baada ya kuijua sheria nikaliona hilo. Lakini la mwisho wajue, binadamu sisi wote tunapozaa, tunapozaliwa, jua ukishamzaa mtoto sio mali yako, ni mali ya jamhuri.
Jamhuri.
Kwa hiyo mimi ni nani niipinge jamhuri ambayo imeweka sheria?
Kwa hiyo mwisho unasemaje? Tunataka kujua kwenye mwisho.
Tuheshimu sheria za nchi, tuheshimu mamlaka.
Tuombe radhi sasa.
Kwa nini?
Ulituahidi.
Nilikuwa na nia ya kutenda lakini sheria hainiruhusu.
Sasa wakati unazungumza ukujua kama kuna sheria? Wewe si msomi wewe.
Sikujua. Ndio maana nilikaa nifuatilia.
Wewe si msomi.
Huyo ndo bwana Mwijaku kama ulivyomsikia bwana, ameweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na yale maneno ambayo yeye aliweza kuambiwa. Na Mwijaku anasema kwamba hawezi kuomba radhi kama ulivyomsikia yeye mwenyewe. Kwa hiyo ana sababu zake kama yeye Mwijaku, na ameweza kueleza kile ambacho kimemsababisha kufanya kuzungumza yale maneno, au sio bwana? Unalipi kuhusiana na maneno ambayo Mwijaku ameweza kuzungumza, lakini pia unalipi la kutuambia kuhusiana na Mwijaku kukataa kuomba radhi kwa Watanzania ama mashabiki wa timu zingine na mashabiki wa Simba pia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kushare pamoja na kulike, to follow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikanaga kwa jina moja tu la Bona TV. Shout za nguvu kwa wale wote ambao tayari wamebonyeza kitufe cha subscribe, ili mradi wanazipata zile notification. Lakini ishara za nguvu kwa wale wote ambao wametufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii.
Kwa sababu wanapata update zote ambazo zinatokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Niite mtoto wa Botswana, niite shabiki kindakindaki kutokea Galaxy FC. Niko hapa nchini Tanzania. Vitu tengeru, pemberu, pemberu, tengeru. Good day.